Wangapi washa kama across hiyo platform inaitwa Beatstars.com? Beatstars.com. Thank you very much. So kuna platform kama Beatstars.com. Unafungua account pale as a producer. You upload your beat. Unakuanga na rent ya I think monthly na ama yearly unaweza chagua, but pale when you upload your beats you can earn from the streams. You earn from the streams. The same thing as artist, you can open a Beatstar account. Wewe pale kama artist unaweza release ngoma zako pale, ama unaweza connect na producers. Because unaona ukikuwa katika hiyo platform you get to interact with different producers from different countries, ambapo inakuwa rahisi. For example, umenunua beat ya kwanza from producer fulani. Mimi na work sana sana na producer anaitwanga Chrisio. So nimebuy over 5 beats kutoka kwake. The first beat alinibuyia with exclusive rights ilikuwa ni $500. Hiyo ni beat peke yake, fully licensed for 10 years. So beat ya pili nimekuja nimebuy, akaniuzia na 340. The next thing amefanya, amenipa 16 beats nifanye. Nikiwa na release namueleza nataka ku release tu, kuna tu hiyo contract paperwork kwamba I release the music and then in a duration of time I pay him. So unaona hiyo ni kitu yenye amenisaidia. So pale katika hiyo platform I advise artists na producers, kwa sababu pale kuna exchange inaendelea. Una get to jua, unajua artist producer fulani ako mahali fulani, unampromote ya kwanza, unampromote ya pili, mnakuwa na ile personal relationship yenye mnazoeana. Mkishazoeana anaweza kupea hata deal, anaweza kupea exclusive beat na hata 10,000. Kuna beat nimenunua exclusive beat yenye hiyo beat I own the beat for 10 years. Amekwambia 10 years lease unalipa 10,000. Na hiyo beat amenipunguzia kutoka 30K mpaka 10,000. But ukipewa ile unapewa ikiwa na stems, kama ni guitar ime separatiwa kando, bassline, everything. Ukipewa hiyo beat hata ukienda ukifanya concert na band inakuwa rahisi, sababu band ukipatia hizo stems, mtu wa guitar anajua mimi guitar naipiga vipi, anasikiza guitar peke yake, anasikiza bass peke yake, mtu wa ngoma anasikiza kitu yenye anapiga peke yake. Hizo zinaitwanga stems. So if you get to interact with this platform, utalearn vitu nyingi sana. Sana sana for producers, you'll get to know they also create website for you for free if you are a member of that site. As a producer, they create a website for you yenye you can upload your music and sell your music. So una upload, ni kama tu nyumba yani, ni kama shop. Unaingia unaweka duka yako pale, vitu unaweka, and then ukiuza, si kwamba unakata kwa kila kitu unauza. You just pay, let's say monthly, kama hii nyumba hapa unalipa ni 4,000 monthly. Hiyo ni flat rate. But unauzanga beats ngapi? Unauzanga beats. Wako ma producers wenye najua wenye wako katika platform hapa Mombasa wenye they are even getting money from it.